Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum imetenga kiasi cha fedha kwa ajili ya maendeleo ya wanawake WDF, ambao ni mwongozo wa asilimia 10 unaoboreshwa na kuunganishwa pamoja na mfuko wa wanawake. Hayo ameyazungumza Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima katika ufunguzi wa maonyesho ya wajasiriamali yaliyoandaliwa na taasisi ya CRDB Bank Foundation kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala.
Pale wizarani kwangu ilikuwa imetenga kiasi kidogo cha fedha kwa ajili ya maendeleo ya wanawake WDF. Mwongozo wa asilimia 10 unaoboreshwa unaungana na mwongozo wa huu mfuko wa wanawake, tunaziunganisha huko. Lengo wizara zijiondoe sasa kwenye kufuatilia mtu mmoja mmoja, vipite benki huko na mafunzo mpate na elimu ili mahesabu yenu yakae sawa. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono hayo. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan akasema hiyo haitoshi. Hawa wanawake wasipowekwa pamoja kwenye majukwaa yao, wazungumze lugha yao, wakutwe pale kama jukwaa darasa. Amesimulia vizuri hapa historia ya jukwaa la huku Dar es Salaam, Ilala lilivyoanza, mkuu wa wilaya hapa. Wanawake tunaposema haya majukwaa kuna faida nyingi humo. Nimpongeze sana dada Gama. Mimi nasikia ameunda vikoba zaidi ya 300 huyu peke yake. Je, wanawake wakisimama kila mtu akaunda vya kwake, si wanawake wote watakuwa kwenye haya majukwaa? Ninakuja huko unakotengeneza hiyo shughuli yako, nije nione hivyo vikundi. Kwa hiyo wanawake, mnyanyue na mwenzako, mwambie twende kwenye majukwaa. Mimi sielewi, sijui, mimi niko tu hapa, hata sielewi fursa ziko wapi. Nenda kwenye jukwaa, utaongea na wenzako waliotangulia njia. Usikae kinyonge, fursa zipo, tatizo ni wewe unapataje hizi taarifa. Huu ni mkakati imara ambao ameusimamia Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunalo jukwaa la kitaifa, tunao majukwaa ya mikoa, tunayo majukwaa ya wilaya mpaka kwenye kata. Ukiona huko kwenye kata yako halipo au limelala usingizi, muulize mwanamke mwenzako anayeongoza hiyo shughuli, una shida gani? Usituite hata basi elimu tu tupate.
Katika mikutano mbalimbali na Mheshimiwa Rais alipokuwa anahutubia Bunge kwa mara ya kwanza, aliwaahidi kuwawezesha makundi haya, lakini hususan wanawake. Hiki tunachokifanya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuwawezesha wananchi kiuchumi, wakati tunakwenda kujadili na wenzetu wa CRDB Foundation, kuna vitu tuliviweka mezani kama sehemu ya majadiliano. Eneo la kwanza tuliona changamoto ni uwezeshaji wananchi hawa kimitaji. Wanapata wapi mitaji? Wenzetu wa CRDB Foundation wakasema wanayo Imbeju. Piga makofi kwa Imbeju. Lakini na sisi tukasema tunayo asilimia 10 ya maagizo ya Mheshimiwa Rais. Tukasema hapo tunakutana, kuna mahala tunaweza tukaenda. Eneo la pili, wakati tunajadiliana, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukasema wananchi hawa tumeshawakopesha, wananchi hawa wanazalisha, wajasiriamali wanazalisha mali mbalimbali, wajasiriamali hawana soko. CRDB Foundation na sisi serikali nini tunakwenda kufanya? Tukasema twende tukawatengenezee soko. Yako masoko ya Sabasaba, lakini sio kwa sababu ya wafanyabiashara wadogo hawa wajasiriamali. Yako masoko ya maonyesho ya Nane Nane. Tukasema tuone kama tunaweza kutengeneza maonesho ya wajasiriamali endelevu. Ndio maana nimemfurahia kaka yangu Martin hapa Warioba alipozungumzia uendelevu wa maonesho haya ya wajasiriamali.
Kipekee kabisa tunatambua kwamba kundi maalum na hasa katika wafanyabiashara wadogo na wakati, na hasa kundi la kina mama na vijana, ni kundi muhimu sana katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Lakini kundi hili ili lifanikiwe, Lazima wadau mbalimbali waweze kujitokeza kuwezesha, aidha kwa mahitaji mbalimbali, aidha ya kimtaji au ushauri tofauti. Naomba nichukue fursa hii kusema benki yetu ya CRDB, kauli mbiu yetu ni moja tu, ni benki inayomsikiza mteja. Unapomsikiza mteja lazima uwe tayari kuwa mbunifu siku zote, na hilo tumekuwa tukilifanya kwa muda mrefu sana. Katika hili benki yetu imekuwa ikiwasaidia sana akina mama, ikiwasaidia sana vijana kwa muda mrefu katika maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza ni kuwapa mitaji, eneo la pili kuwawezesha kielimu katika upande wa ujasiriamali, kutoa mafunzo mbalimbali. Lakini jambo lingine muhimu ni kuwawezesha akina mama kuweka fedha zao salama katika benki yetu ya CRDB. Na hapa tumekuwa tukiwapa akaunti maalum inayoendana na huduma zao. Lakini jambo lingine kubwa katika sera zetu, tunajua kabisa sisi tunatambua wingi, umuhimu wa kina mama, na ukimwezesha kina mama faida yake nini? Na niseme tu ni wateja wazuri sana sana, ni wateja wazuri sana ambao wanajituma, lakini vile vile ni watu ambao wanawajibika sana sana.